Hi guys, jamani baby daddy, kama mnavyoniona dada yenu Gigi Money nimevurugwa, nimemchoka mimi huyu kiungulia ambaye hataki kulea mwanaye. Mimi nikaingia Instagram kutoa dukuduku kwa sababu watetezi wangu ndio mko huko, mafans wangu. Namalizia kurekodi nasikia hodi. Nimeenda kufungua geti namkuta kiungulia, kaja na wazee wa kazi na uniform zao, nikasema mama kimenuka hichi leo. Nikamwambia ngoja kwanza nitoke nje mtoto asiwaone. Ehe, mnasemaje? Wakasema eti wamekuja kunipeleka kituoni. Nikamwambia we moji mpaka mkorogo una hela gani za kunipeleka mimi polisi? Mwanao mwenyewe kulea uwezi. Nikaokota mawe na mchanga nikawatupia hivi, wakati macho yanakaa sawa, nikaingia jikoni kupika. Leo tunapika snap snap lobster. Hii ni recipe original ya dada yenu. Tutaanza kwanza kwa kutoa hii nyama ya mkia wa hii lobster. Tutafanya kama tunaitoa yote, lakini hatutaitoa mpaka mwisho wa mkia. Tutafika mpaka karibia na mwisho wa mkia. Baada ya kuibandua nyama, tutarudisha ganda letu pamoja na tutaiweka nyama juu yake. Na hivi ndivyo wanavyofanya kwenye restaurant. Unaona wazungu lobster wao wanakuwa kidogo nyama imekaa juu ya yule mdudu. Ndio hivyo wanavyofanyaga. Unaitoa nyama, unaibandua mpaka mwisho, lakini utoe yote, unarudisha ganda, alafu unailaza nyama yako juu kama hivyo, umeipasua kati jamani, kama moyo. Vichwa vya lobster navyo vimepasuliwa, tutahakikisha tu vinafunguka vizuri. Kisha tutaenda kuandaa sasa marinade yetu. Hapa nina maji ya limao, nimeweka supa samaki, kitunguu saumu cha unga, pilipili manga ama black pepper, paprika. Tutaweka pia mafuta ya kula kwa sababu lobster hana mafuta, lazima tumsaidie. Tutaweka na pasti iliyokaushwa, alafu bila kusahau tutamalizia na chumvi jamani. Tutakoroga vizuri na hapa marinade yetu iko tayari. Tutaenda kuchukua brush, alafu tutaenda kupaka marinade yetu kwenye lobster wetu. Paka ya kutosha, sawa eh? Na ikibaki usiogope, tutaenda tena kupaka mwishoni wa kiiva. Usisahau pia kubrush marinade huku kwenye kichwa huku juu. Jamani, mnakumbuka halogen oven? Ni hii hapa na imetoka kwa mtu wetu mbadi vyombo bei rahisi. Tutaiweka moto wa nyuzi joto 225 na tutaiacha ipate moto kwa dakika 10. Tunafanya hivi kwa sababu inabidi lobster aingie kwenye jiko la moto, sio la baridi. Kwa hiyo oven yetu ikishapata moto, tutachukua lobster wetu na kuwa place ndani yake, kisha tutafunika oven na kuacha lobster waive kwa dakika 12 mpaka 15. Na moto tunaotumia ni ule ule nyuzi joto 225 centigrade. Baada ya dakika 15 oven yetu itazima na lobster wetu watakuwa tayari wameiva. Kabla ya kuwatoa nitawabrush mara ya mwisho na marinade, na nafanya hivi ili kuongeza ladha na pia kufanya nyama ishine. Unaona ambavyo wanang'aa ukiwapaka marinade tena. Huu nyama ni mwingi sana watu wangu, kama kawaida tuendeni tukaonje. Na sinajua dadenu sijawahi kuwadanganya. Hili jambo ni moto, acha kabisa. Perfect. Bye guys.